Mawili ya msamaha au aina mbili za msamaha. Aina ya kwanza, unamsamehe mtu kwenye eneo husika, alafu unamuondoa kwenye position ile uliyomweka. Kwa mfano, umemweka mtu kwenye duka, lakini bado anaiba, bado anakutendea vitu ambavyo sio vizuri. Huyo mtu unamsamehe sawa, lakini unamuondoa kwenye duka, unamuondoa kwenye duka. Ili pia alilifanya Mungu mwenyewe. Adamu na Eva walivyoasi maagizo ya Mungu, Mungu akaamua awaondoe katika bustani ya Edeni, na katika ile bustani akaweka walinzi. Kwa nini aliweka walinzi? Lakini tayari aliwasamehe. Tunajuaje Mungu aliwasamehe pale? Kwa sababu gani? Aliwarejea na akawapa mavazi, lakini pale kwenye bustani akaweka walinzi. Sikiliza nikwambie, unapomsamehe mtu lazima unamuondoa kwenye position aliyo nayo, alafu unaweka walinzi. Manake unaweka mtu yeyote yule, unamwajiri mtu mwingine kwenye kampuni yako ili asiendelee kuiba.